Niliendelea kubana pale koridoni, mwili wote ukinitetemeka. Mazungumzo kati ya mke wangu na mtu upande wa pili yalikuwa hivi. Mume wangu amegundua kama natoka nje ya ndoa, alisema. Wacha wewe. Sauti ya mwanaume upande wa pili ikahamaki. Ndiyo, amekwisha jua kila kitu. Kajuaje? Ameona akaunti yako ya Facebook? Mtu yule akauliza. Hapana, amejua kutokana na kuzorota kwa afya mwanangu. Kumbe ile michezo tuliyokuwa tukiifanya ilikuwa sumu kwa mtoto. Kivipi? Nilikuwa nikimbemenda. Mimi si nilikwambia umwachishe ukabisha? Sasa kama ningemwachisha ningemwambiaje mume wangu? Sababu ziko nyingi Nasla. Jamaa alimwambia mke wangu. Kimya kifupi kikapita, kisha wakaendelea na maongezi. Sasa tutafanyaje? Wallahi Ali, mie bado nakupenda. Maneno yale yalitoka kinywani mwa mke wangu. Najua, lakini hujapewa talaka bado. Nitahakikisha wiki hii hii naipata hiyo talaka na kuhitaji kuishi na wewe Ali. Yalikuwa ni maneno mabaya sana kuyasikia masikioni mwangu. Pale nilipokuwa nimesimama nilihisi kizunguzungu. Nilijiona nipo angani naelea. Akili ilinizunguka. Dunia kwangu ilikuwa kubwa mno. Nilijiona kiumbe mdogo mithili ya sisimizi. Nikiwa pale koridoni nikawaza, nimvae mke wangu, nimfanye kitu mbaya ama nimpe talaka kisha niachane naye kiroho safi. Wazo la kumwacha kwa amani niliona nitakuwa siitendei haki nafsi yangu. Nikaamini hatua nzuri kabla ya kumwacha ni kumkomesha. Kadhalika nikaamini kumkomesha mke wangu peke yake, ili hali yupo mjinga mwingine alinichoma kwa kijiti jichoni bila kumwadabisha nitakuwa nimeidhulumu nafsi yangu. Kabla mke wangu hajashtuka uwepo wangu, nikanyata na kurudi nje. Bahati nzuri hapakuwa na yeyote aliyeniona. Nilitembea kwa mguu hadi katika kituo cha madereva bodaboda. Nikachukua usafiri huo, nikamtaka dereva nipeleke Mbezi Temboni. Niliazimia kwenda Temboni kumuona jamaa yangu mmoja aitwaye Daniel Mwansasu. Watu hupenda kufupisha jina lake na kumuita Dani. Huyu alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya information technology, yani IT, ambaye alikuwa akifanya kazi ubalozi wa Urusi kama fundi. Lengo la kumtafuta huyu mtu nilitaka nisaidie kuingilia mawasiliano ya Facebook ya mke wangu ili niweze kumtambua mtu niliyemjua kwa jina moja la Ali. Niliamini ndiye kirusi kilichoiharibu ndoa yangu. Baada ya kufika nyumbani kwa jamaa huyo ambaye hadi wakati huo alikuwa akiishi nyumbani kwa wazazi wake, bahati nzuri nilimkuta. Oh, Faraji, Dani alinilaki baada ya kuniona. Karibu aise, naona leo umenifanyia uvamizi wa kimya kimya. Asante Dani, nisamee kwa kukuvamia. Sio kitu Faraji, karibu sana, pita ndani. Dani ni mtu mmoja mcheshi sana na mkarimu. Aliendelea kunikaribisha usoni mwake akiwa katika tabasamu pana. Tangu uachane na ukapela umenitupa sana mwanao. Hapana Dani, si kwa sababu nilioa, ni mihangaiko tu ya maisha. Kweli, haya, leta habari. Uso wako unaonesha unalo jambo tata sana. Dani alisema. Ndiyo, hujakosea Dani. Kuna nini tena? Nilivuta pumzi, nikazitoa kwa nguvu, nikaanza kumhadithia mkasa wote. Nilimweleza kila kitu bila kumficha. Lo, pole sana Faraji. Ndio ukubwa, nimekwisha poa Dani. Mimi naogopa sana ndoa. Wanawake ni viumbe washenzi sana, hasa wanapozongwa na mihemko ya kiwenda wazimu. Dani alisema kwa kulalama. Maswaibu yangu yalimgusa sana. Ulikuwa kipofu Faraji. Haya mambo ungekwisha yatambua mapema tangu mama yako alipoanza kukueleza. Ni kweli nilikuwa kipofu, nilisema kwa huzuni. Kwa hiyo ulikuwa unataka msaada gani hasa? Swali zuri, nilimwambia, nikaendelea. Kwanza kabisa nataka niachane na huyu mwanamke. Pili, nataka nimkomeshe yeye na hawara yake. Kuwakomeshaje? Dani aliniuliza. Nataka niwadhalilishe. Sasa mimi hapo naingiaje hapo? Kama nilivyokwambia, sijamtambua moja kwa moja mwanaume anayemzuzua mke wangu, lakini inavyoonyesha mawasiliano yao yapo zaidi Facebook. Kwa hiyo unataka ni haki akaunti ya mkeo ili kumnasa huyu mtu? Ndiyo, hilo ndio kubwa ninalolitaka kutoka kwako. Usijali Faraji, hilo hesabu limekwisha. Una jingine? Hapana, ni hilo hilo. Baada ya kuzungumza hayo, Dani alichukua laptop yake na kuanza kazi. Aliingia kwenye ukurasa wa mke wangu akachokonoa vile anavyojua yeye. Dakika chache baadaye akaunti ile ikawa tunaweza kuiongoza tutakavyo. Kazi imekwisha, sasa unaweza kuona kila kitu unachokitaka, aliniambia huku akinisogezea laptop ile. Upesi nikaingia sehemu ya ujumbe wa akaunti ya Facebook ya mke wangu. Mke wangu alikuwa akipokea jumbe nyingi za wanaume wanaomtaka kimapenzi. Wanaume waliokuwa wakimfuatilia mtandaoni walikuwa ni wengi mno. Mambo yale yalizidi kuniumiza. Bado niliendelea kutafuta jina la mtu aitwaye Ali. Nikiwa naendelea kutafuta jina hilo, mara ujumbe ukaingia.
Ujumbe huo ulikuwa umetumwa na mtu aitwaye Abduli Ali. Naam, alikuwa ni mtu yule yule niliyekuwa nikimsaka. Ujumbe uliotumwa na mtu huyo ulikuwa ukisomeka hivi: vipi mpenzi, unafanya nini sasa hivi? Nitumie basi picha. Mate mepesi yalinijaa kinywani. Ujumbe ule sikujibu, nilichofanya ni kuingia kwenye ukurasa wa mtu huyo ili kumtambua vizuri. Mungu wangu! Nilipayuka baada ya kumwona mtu yule. Sikuamini macho yangu. Nilihisi kutetemeka kwa hasira. Mtu aliyekuwa akimzuzua mke wangu alikuwa ni msanii wa muziki ambaye aliwahi kumtumia mke wangu fedha miaka ya nyuma akitaka kushiriki kwenye video yake ya muziki. Nikiwa bado katika taharuki ile, mke wangu aliyekuwa online nikaona anajibu ujumbe ule. Akasema, niko nyumbani na kuwaza tu wewe, nitakutumia picha baadaye. Nikazidi kutetemeka. Kabla sijakaa sawa, mara picha ikatumwa. Picha hiyo ilitumwa ilikuwa ya kifua cha mke wangu. Alikuwa mtupu, matiti nje. Alijifotoa matiti yake akamtumia picha hiyo hawala yake. Naam, hiyo ni sehemu ya 12, sehemu ya 13 itakujia muda mfupi baada ya hapa. Usiache kusubscribe, kulike, lakini pia kuacha komenti yako hapo. Tukutane wakati mwingine. Chao.